KASACO TV, we make it happen.
Wacha niwape story ya Barikiwa, wajumba mapesa magari lakini walichezea muda wote, muda wote, muda wote, muda wote. Yakifika
Weka basi moja watu wa enjoy. Wamenyama watu wa furahi. Papa Misifa. Anataka
Listen, apele bote monema Tawe true story.
Sikia wewe. Kama sauti
Papa mzazi Dieudonné na kati ya USA.
Aha.
Jina ngai papa na super bienvenue.
Imu
Bala
waine
be dangereux.
Ilamu na ewe, maone na ewe,
Si c'est trop c'est mauvais.
Akili ya bagawa
Yo, Alexis Alembe, capitaine de la musique.
Oya we. Avenue ici, ici. Avenue ici, ici, ma. Avenue ici, ici. Ici, ici, ma. Kama le machuma. Kama chile pesa. Kama le machuma. Kama chile pesa. Wakende Baba Masifa yo. Baba Masifa Shikenge.
Yaga
Ilikuwa mabala.
Abashir Boy Dennis TS.
Aha.
Alijiita misifa, kila cheo walijipa, hizo pesa alimwaga, kulala sana kwa madanga na hali wakea wana, hizo pesa alizipata, hakumjali mama.
Aha. Nani? Aha. Alipata.
Hivi sasa anajua hana uwezo, amekosa makoto, pesa sasa ndiyo tatizo, kwa mzigo amekosa matunzo,
What? Anahita yaga. What?
alikesha sana sana ba sima yake yote aliweka ba, mtazame amechakaa.
Aha. Huyo kawaya we.
Mayele jira Becha.
We kawaya we. Nani? Kawaya nani? Huyo kawaya. Papa Masifa we. Papa Masifa. Chakila moyo. Baba Masifa. Sifa wewe. Baba Masifa wewe.
OG, we never The boss, boss love, Adija, Mama ya fashion.
Awe. Aha. Je. Twende kawaya. Ah. Baba Masifa huyo. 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 Aya. Anamwaga razi. Baba Masifa huyo. Huyo kawaya. Baba Masifa huyo. Nini? Akawaya. Wewe sifa huyo. Baba Masifa huyo. Baba Masifa huyo.
Papa Masifa huyo, Papa Masifa huyo. Abenu ese ese. Abenu ese ese ma. Pamale machuma ale maenga kama chile pesa wa alotipata kama le machuma kama chile pesa wa. Ah, Baba Masifa huyo, Baba Masifa Kawaya, Baba Masifa Kawaya, Baba Masifa huyo. Oya, asante sana Veganize. Hii ni track namba 7. Mimi nimeshangaa tu Beka ameacha kazi, nimeshangaa sana kwa sababu hajajulisha, lakini kikubwa mashabiki wa Mbuzi, twende YouTube tukaenjoy na mimi nitafanya kazi yangu, ananijua. Sasa nikamfelisha.
Asante sana.
Kwa kikubwa ni muda wa zawadi, ningemwita mdogo wangu Ilipo
Wapi Ilpo Mabala?
aje awakilishe pesa. Zikija ndogo naongeza kwenye M-Pesa. Mnakata mambo, lakini idadi ni ile ile, lazima enee 50,000. Lazima. Sherehe sherehe. Unajua vijana tutafute hela, vijana tutafute hela. Siku zote waga na washauri, ugomvi sio hela. Tupo vijana wengi, lakini sijaona ambao washamsupport Beka hata shilingi moja. Jamani, tunapenda vitu vya kuserereka sana vijana. Tutafute hela, tujue nini maana ya kuenjoy maisha. Huwezi kupenda maisha mazuri wakati una hela. Kawaya umezingua sana. Kawaya ni mdogo wangu, mimi Nyago ni kaka yangu, mtoto wa mjomba, lakini leo amemkosea sana. Jamani, sisi ni familia kama mnavyotuona hapa. Sisi tutamchangia Bwana Beka Nice. Sisi kama familia ya Kiruwi nzima tunachangia Bwana Beka Nice shilingi 50,000.
Asante sana.
Piga makofi acha wivu kwa babake. Piga makofi acha wivu.
Asante.
Oya, hapa na hesabu, tunahesabu, hatuna mabamba, hatuna vitu vya kuficha wazee. Sisi tunatafuta hela yetu. Sisi ni wapambanaji ndugu yangu. Tunaweka 1 2 2. Isheneo hiyo. Tuongeze. Tuongeze.
Muone Kawaya huruma.
Jamani, jamani, tukisema ni familia, mwe mnaelewa kwamba ni familia. Hatujajaliwa sisi kuwa maskini katika maisha yetu. Nyumbani tuna hela na mfukoni tuna hela pia. Ikumbukwe kuwa ni mwaka mpya, alafu tuna mafamilia zetu. Beka, tumependa kazi yako, sisi ni familia yako, mimi mwenyewe ni familia yako. Desa mwenzako wa miaka hiyo, sisi tuacha wanafamilia wenzako, mimi mwenyewe ni mwanafamilia wenzako. Jamani, hichi ndio kidogo ambacho tulikuwa nacho, shilingi 50,000, sababu ya bwana Beka Nice. Familia yetu tuna hela, hatukosi hela, na ndio maana tunamiliki vitu vya hela. Kwa ndio hivyo.
Asante sana jamani, asante sana DJ.
Ujipange.
Jamani, makofi tafadhali kwa Vibration, makofi tafadhali.
Kumsapoti ndugu yetu Beka Nice. Tulikuwepo naye kwenye kundi, lakini kufuatana na majukumu mbalimbali aliamua kutuacha kama hivyo. Kwanza the first thing ningemwomba Beka Nice asimame aje mbele, maana alikuwa msimamizi wetu na ndo Lobaka. Lobaka. Ya, sisi tupo hapa mbele zenu kuja kumsapoti ndugu yetu Beka Nice, lakini ningependa nimpe mic aongee hata neno moja afu tutatoa kile ambacho tuko nacho.
Lobaka, Lobaka, asante. Kwanza niseme shukrani sana ndugu zangu, sikujua kama mnaweza mkafika na sikuwa nafikiria, lakini kwa upendo mimi nitoe shukrani kubwa sana na kile ambacho mtenda kukifanya kama sapoti, ama kweli nitashukuru sana. La kusema ni kwamba hii timu mnaiona hapa ya Bashimi Inji, mimi ndo nilikuwa mwongeaji wao, lakini baada ya kwanza kuandaa event hii hapa nikawa nimetoka, sikutoka tuseme, nikawa kwanza nimeachana nao, maana nilikuwa naandaa mambo fulani, si unaelewa haya ambayo nayoonyesha sasa hivi. Kwa hiyo alinikabili kidogo kuchukua time and then karibuni.
Lobaka. DJ DJ. Kidogo.
Lobaka. Lobaka. Aise, mimi sitokuwa na mengi sana ya kuongea, bali kama mmesikia Lobaka, sisi ni Wabembe na lugha yetu ya grupu letu ni Kibembe mtupu yani. Ila nilitaka nimkaribishe muhusika wetu aongee moja mbili tatu na ile kidogo ambayo tunayo tuwakilishe kama Lobaka lwa Minji.
Asante sana.
Ya, ndugu zangu, mnajua kwamba Beka Nice amefanya kitu kikubwa pamoja na kundi lake kwa ujumla, na kazi haiendi bila kusapoti. Jamani, Sio hela tu. Sisi tumefanya kitu kimoja.
Kawaya, Kawaya acha ulevi. Kawaya acha ulevi. Au sio?
Yo.
Ukiendelea watakutupa nje, utaenda kulala.
Unajua kazi
Utaenda kulala saizi Kawaya. Jichanganye.
yake tunaisapoti, tukienda YouTube, tukienda kusubscribe, pia tukienda kuangalia kazi zake tunakwenda kusapoti. So sisi tumefanya kitu kimoja kwa kumsaidia kwa njia moja au nyingine, tumemletea vocha atakazosaidia kusambaza kwa watu wengine, ili mradi kwamba wafanyeje, wakwende kuona kazi zake. Kuna wengine wapo hapa lakini hawana MB. So ile ya atakwenda kuwagabulia vocha, mwisho wa siku mtakwenda kuangalia kazi zake ambazo amekwenda kuziposti siku ya leo. So mimi sitakuwa mwongeaji sana, bali niende kutoa vocha ambazo tumemwandalia na atakwenda kuwapea.
Weka vocha kwenye boksi.
Lubaka,
Tangaza vocha za shilingi ngapi?
tumepo vocha ya shilingi 30,000.
Weka vocha za shilingi 30,000 kwenye boksi. Asante sana. Makofi tafadhali kwa Lubaka lwa Minji.
Vocha hizo
Beka Nice, unaweza ukasiti.
moja.
Asante sana. Makofi tafadhali kwa Lubaka lwa Minji.
Sherehe oye.
Oye.
Kwa majina naitwa Adida the Boss Lady ama Chen.
Kama jinsi ulivyo mama, umetula, umependeza. Big up sana.
Sawa, mimi nimeshukuru sana kwenye sherehe hii.
Mao, naomba usogee pembeni kidogo, mic itoe sauti.
Hapo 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 hapo.
Mic ni ya kwako, haing'ati.
Nimeshukuru sana kujumuika kwenye sherehe hii.
Ndio.
Maana kwenye nimetoka mbali sana.
Sauzi.
Kama mnavyojua
Umepanda ndege mama.
12.
Au sio?
Sitakuwa na mengi ya kusema. Namuita papa ya bana apite mbele.
Wapi papaya bana? Ndio maana nilikuwa nakataa mwakilishi wa Teko VIP kaingia mitini. Kumbe ni papaya bana.
Jambo yenu, habari yenu, muko poa, muko na muzuli. Huyu ndo mama ya bana, the boss lady. Mimi nilikuwa nasikiliza pesa ambazo ziliwekwa hapa ni za chini sana kwa kazi yenye baba aliwekeza. Beka boy, pesa za chini sana watu walimwekea. Mimi nina hela bwana, mke wangu anajitegemea, mimi nina pesa. Nilimpa, si unajua vitu vyetu tena. No problem, hakuna shida. Swahili inanichanganya kidogo, lakini mutanielewa idogo idogo. Sawa? Mutanikomprendre kwa maneno yangu. Haiko aseme mimi nitaongea kwa M-Pesa, nitaongea mingine. Niko kwanza, niko na envelope. Sawa? Ikifika 50,000 muniite mie imbwa najikaa pale. Mke wangu akitoa 50,000 mumuite imbwa. Niko na mwanamke mzuri najitapia naye. Kwanza kuvala yake tu haiko ya bei rahisi. Kwanza mie mwenyewe sinukaki ni sura.
Tucheze na
Siwezi nuka mwili. Siwezi nuka jasho. Mama, boss, shika hapo. Hiki ni karatasi tu bure. Niko napenda kila mtu aniangalie pesa nitaweka kwa mke wangu. Ikifika 60,000 na ikala pale muniite imbwa. Na yule mwanaume mwenye yuko humu akisimama mbele yangu atanipindua mimi. Mwenye atasimama kwa kusapoti kazi ya Beka, mwenye atasimama mimi na sapoti kazi ya Beka, asimame hapa
Tajiri mtoto
Potezea tu dépense tu ya bu. Papa, vraiment uko na raison. Pour toi, ce que tu vas en train de travailler, tu es un homme propre. Prenez ça. Je suis d'accord avec ma femme. J'aime ma femme beaucoup vraiment.
Tucheze na muda kaka.
Na siwezi sema sana. Tutakuwa tunahesabia moya moya. Ah, mke wangu atanishikia. Mfupa wa mfupa wangu. Nyama ya nyama yangu.
Jamani Maolo, naomba ukae pembeni kidogo kwa sababu ya mic ipate nafasi.
Eh bwana. Unaona envelope yenye inakuwa makuta? Si munaiona? Inatoka poto. Beba vyako. Uchunge hiyo envelope utawekea makuta. Naanza weka ngapi hii?
Moja hiyo.
Moja hiyo.
Ndio.
MC.
Moja hiyo.
Nilikuwa napenda usimame bwana nikuone kusura bwana.
Jamani mimi waga ni mbovu wa kusimama.
Mimi nakuyua. Moja hiyo.
Na hesabu moja hiyo.
Ngapi hii?
2,
Ngapi hii?
3,
Ngapi hii?
4,
Ngapi hii?
5.
Nishamaliza grupe zenye zilishaweka hapo.
Au sio?
Ngapi hii?
6,
Ngapi hii?
7, 7,
Ngapi? Naangusha. Ngapi?
8, 8,
Ngapi? Ngapi?
9, 9,
Ngapi? Ngapi?
10.
The boss lady.
Wewe ndo boss lady.
Unaweza kweli kushindana nasi hata tukiungana?
Jamani, wewe ndo boss lady au boss lady ndo kama au sio?
Wataniweza kweli?
Au sio? Kaka wewe ndo boss lady au?
Ha?
Au wewe ndo bosi?
Mimi siko
Nimesikia umesema kwamba wewe ndo boss lady.
boss lady.
Wewe ndo bosi au sio? I'm boss lady. Asante sana DJ. Jamani, boss lady kapindua meza au sio? Jamani, Frexio nafikiri kwamba dakika 5 tayari. Wapi Frexio?
KASACO TV, we make it happen.